Bwana Yesu asifiwe. Jina langu ni Apostle Henry. Nachukua nafasi hii kuwakaribisha katika ujumbe wa siku ya leo ambao Bwana anatunenea na kututia moyo kama kanisa lake, ya kwamba wote walio ndani ya Kristo, wale ambao wameshaokolewa na Kristo, hakuna hukumu juu yao, hata kana kwamba kutakuwa na uzito, hata kana kwamba kutakuwa na shida. Napenda kwamba kuwatia moyo na niwaeleze ya kwamba our God is still on the throne. Mungu wetu bado ameketi katika kiti cha enzi, ana nguvu na ana uwezo, na ninapenda uamini hivyo ya kwamba kuna nguvu ambazo ziko ndani ya Mungu. Si kwamba Mungu amepungukiwa, bado Mungu ana nguvu, ana uwezo. Tukiendelea kuoga mikono, tukiendelea kuweka distance, tukiendelea kukaa nyumbani, ni vizuri tukae nyumbani tukiwa na tumaini that we have God in heaven who is able to do much more than we can understand, zaidi ya yale tunaweza jua hata kuelewa. Tujue kwamba kuna nguvu za Mungu ambazo zinaweza kuokoa na kuleta ushindi. Neno la Mungu katika kitabu cha Warumi mlango wake wa 8, mstari wake wa kwanza inasema kwamba kwa hiyo sasa hakuna hukumu ya adhabu kwa wale walio ndani ya Kristo. Ninapenda ujue na uelewe ya kwamba hakuna hukumu yeyote itakayowapata walio ndani ya Kristo. Na kwa hivyo jambo la muhimu ni kuendelea kumwomba Mungu akusaidie ukae ndani yake. Na wale ambao hatujamkubali Bwana kama Mwokozi wa maisha yetu, huu ni wakati mzuri sana wa kumwambia Bwana, ninaomba uweze kunisaidia niweze kukupokea wewe kama Bwana na kama Mwokozi, kwa sababu Biblia inasema ya kwamba kwa hiyo sasa hakuna hukumu ya adhabu kwa wale walio ndani ya Kristo, wale ambao hawaenendi kwa kufuata mwili bali kwa kufuata Roho. Naomba Mungu, kwa sababu huu ni wakati ambao kanisa linahitajika kuinuka na kufuata jinsi Roho wa Mungu anavyosema. And I know that the Lord will speak through his servants about the church and about these days in Jesus name. Tunapoendelea, tutaangalia neno la Mungu katika kitabu hicho hicho Warumi mlango wake wa 8 mstari wa 28 ambayo inasema ya kwamba nasi tunajua ya kuwa katika mambo yote Mungu hutenda kazi pamoja na wote wampendao katika kuwapatia mema. Nasi tunajua ya kuwa katika mambo yote Mungu hutenda kazi pamoja na wote wampendao katika kuwapatia mema, yaani wale walioitwa kwa kusudi lake. Kila mmoja mahali anasikiliza ujumbe huu, napenda ujue kwamba Mungu anakuita kwa sababu kuna kusudi lake, na kwamba maandiko yanatuambia kwamba nasi tunajua ya kuwa katika mambo yote Mungu hutenda kazi pamoja na wote wampendao katika kuwapatia mema. Mungu anatenda kazi hata sasa, hata kana kwamba kuna hatari, bado Mungu anatenda kazi. Kazi ya Mungu haijasimama. Mungu anatenda kazi na wote wampendao. Popote ulipo, wacha Mungu akutumie kuomba, wacha Mungu akutumie kusimama na neno lake, wacha Mungu akutumie kwa kusimama kwa imani, kwa kutangaza ya kwamba Mungu anaweza, hata kana kwamba dunia inayumba yumba. Jambo ni lile lile tu, kuomba na kumtumainia Bwana. Neno la Mungu linaendelea kusema ya kwamba maana wale Mungu aliowajua tangu mwanzo, pia aliwachagua tangu mwanzo wapate kufanana na mfano wa mwanawe. Biblia inasema vizuri, maana wale Mungu aliowajua tangu mwanzo pia aliwachagua. Ninajua kwamba mahali ulipo wewe ni mchaguliwa wa Bwana. Mungu amekuchagua, ndio maana uko uhai. Kuwa na tumaini ya kwamba Mungu amekuchagua kwa kusudi njema. Mungu amekuweka uhai siku ya leo because there is hope, there is tomorrow. The Lord would like to use you. Na maandiko inasema vizuri ya kwamba pia aliwachagua tangu mwanzo wapate kufanana na mfano wa mwanawe, ili yeye awe mzaliwa wa kwanza miongoni mwa ndugu wengi. Nao wale Mungu aliwatangulia kuwachagua, akawaita; wale aliowaita pia akawahesabia haki, akawahesabia haki; Nao wale aliowahesabia haki pia akawatukuza. Mungu ametuhesabia haki. He has counted upon us righteousness, victory, salvation. Tutaokolewa na Mungu ambaye alituita, ambaye anatujua. Kanisa, popote tulipo, msikate tamaa. Tujue kwamba kuna Mungu ambaye alimtoa mwana wake wa pekee, na huyo mwana wake wa pekee aliyemtoa, alimtoa kwa sababu yako, kwa sababu yangu. There is still hope and a great hope in God. Kumbuka wale watu waliomwamini Mungu zamani kama Shadrach, Meshach na Abednego, hata walipokuwa wanarushwa katika moto, they continued trusting in the Lord. Tazama mtu kama Danieli, hata kana kwamba alikuwa amezuiliwa kuomba, wakati alikuwa amezuiliwa kuomba na akatupwa katika na akapangiwa kurushwa katika tundu la simba, yeye aliendelea kumtumainia Bwana. And the same God ambayo tutakuwa tunaangalia katika series ambayo inafuata, the same God alimuokoa katika tundu la simba. Napenda tuweze kuangalia Warumi mlango wake wa 8 kuanzia mstari wa 31 ambayo inasema ya kwamba tuseme nini basi kuhusu haya? Ikiwa Mungu yuko upande wetu, ni nani awezaye kuwa kinyume chetu? Napenda ujiulize, ikiwa Mungu ako pamoja na kanisa, ako pamoja na watu wake, who else can be against us? Ni nani? Jiulize swali mahali ulipo, ni nani anaweza kuwa kinyume na wewe hata kana kwamba magonjwa itainuka? If God is on our side, who can be against us? I want to believe and to assure all our brothers and sisters, wherever you are listening to us, ya kwamba if God is on our side, who can be against us? I believe nothing, there will be nothing. Hakuna kitu kitakuwa kinyume nasi kitaweza kufanikiwa. Na neno la Mungu linasema katika Isaia mlango wake wa 54 mstari wa 17 ya kwamba silaha yoyote itakayopangwa kinyume na watu wa Mungu haitaweza kufanikiwa. Ninapenda nitangaze na tuendelee kutangaza katika maisha yetu ya kwamba magonjwa haya ya coronavirus haina nguvu, haitakuwa na uwezo, haitamaliza kanisa, haitamaliza kazi ya Mungu, lakini hii ni platform ya Mungu kuinua kanisa la Bwana ili liweze kutukuka kwa utukufu wa jina lake. Mtume Paulo anaendelea kuongea katika kitabu hicho cha Warumi mlango wake wa 8 kuanzia mstari wa 35, nasema kwamba ni nani atakayetutenga na upendo wa Kristo? Ni nani atakayetutenga na upendo wa Kristo? Je, ni shida au ni taabu au ni mateso au ni njaa au ni uchi au ni hatari au ni upanga? Hilo ni swali. Mtume Paul akafika mahali akasema ya kwamba ni nani atakayetutenga na upendo wa Kristo? Je, ni shida kama ile tunapitia au ni taabu kama zile tunapitia au ni mateso au ni njaa au ni uchi au ni hatari au upanga? Kama ilivyoandikwa, kwa ajili yako tunauawa mchana kutwa, tumehesabiwa kama kondoo wa kuchinjwa. Lakini katika mambo haya yote tunashinda, naam, na zaidi ya kushinda kwa yeye aliyetupenda. Kwa maana nimekwisha kujua kwa hakika ya kuwa wala mauti wala uzima wala malaika wala wenye mamlaka wala waliopo wala watakaokuja wala wenye uwezo wala walio juu wala walio chini wala kiumbe kingine chochote hakitaweza kututenga na upendo wa Mungu ulio katika Kristo Yesu Bwana wetu. Ninapenda niwapatie uhakikisho ya kwamba hakuna kitu kitatenganisha kanisa na Mungu. Hakuna kitu kitatutenganisha sisi tunaompenda Mungu na Mungu wetu. Hata kana kwamba ni coronavirus, hata kana kwamba ni umaskini, hata kana kwamba ni uchumi, ninaomba tumaini letu na mawazo yetu na mwelekeo wetu tuzidi kumtazama Mungu, tuzidi kumwambia Bwana, we continue loving you all the times of our life in Jesus' name. God bless you all as you continue listening to this media at Apostle Henry online in Jesus' name. God bless you all. May you be strong in the Lord. Nothing will separate us from the love of Jesus. God bless you all in Jesus' name. Amen.